Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo huko Yombo jijini Dar es Salaam, Bwana Rahim Maridadi amewahimiza wafanyabiashara katika eneo hilo kuhakikisha wanakuwa na leseni za biashara zao kutoka katika mamlaka ya mapato nchini TRA ili kuepukana na faini za mara kwa mara ambazo wamekuwa wakitozwa kutokana na kukosa leseni. Bwana Maridadi ametoa agizo hilo leo wakati wa mkutano wake wa pamoja na wafanyabiashara walioko katika eneo la Machimbo, ambapo pia baadhi ya wafanyabiashara walioongea na Kurasa wamelalamikia kuwepo kwa kodi nyingi wanazotozwa, jambo ambalo linachangia kushindwa kukata leseni za biashara zao kutokana na fedha zinazohitajika kuwa nyingi.
Faini za kisheria ambazo wanapelekea wao walipe pale ambapo wanapokuja maafisa ukaguzi kukagua leseni wanapokuta hawana, kwa hiyo lazima wapigwe faini. Sasa wanapopigwa faini, mwezi wa tatu kapigwa faini 50,000 au laki, mwezi wa sita kapigwa faini 50,000 au laki, karibu 200,000 au 100,000. Wakati hiyo 200,000 100,000 angekata leseni 70,000 tu na biashara yake ya duka, ingekuwa kamaliza, asingepigwa faini hizo. Kwa hiyo ndio ni changamoto kubwa ambayo inawakabili hawa wafanyabiashara.
Ukiangalia upande wa leseni ya kawaida tunakata labda 70,000 au 40,000 mpaka 20 na ngapi huko watu wanakata. Lakini ukienda TRA unaambiwa kwanza, tumeambiwa TIN number ni bure. Lakini unapokuwa na TIN number ile pale ukiwa nayo ndani ni bure. Lakini ukitoka ukifanyia biashara unaambiwa ilipie, tena ilipie kwa mwaka. Sasa unakuta unapoenda kule ukipewa kile kiwango cha kulipia TRA kinakuja kuzidi leseni.
Lakini tungeishauri serikali inapoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya kuziweka hizi kodi separate. Wangeziunganisha hizi kodi sehemu moja, mimi naamini kabisa serikali ingekusanya mapato mazuri na kila mwananchi angekuwa na leseni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Saidi Kubenea amesema anatarajia kutoa mafunzo kwa vijana katika jimbo lake la namna ya kuchakata taka ngumu na kuwa mkaa, ambapo kupitia mafunzo hayo yatawasaidia vijana kujiajiri na kupata kipato kitakachowasaidia kujiendeleza kimaisha. Akizungumza na Kurasa leo, Mheshimiwa Kubenea amesema mafunzo hayo yatatolewa na wataalamu maalum na yatagharamiwa na fedha za mfuko wa jimbo, ambapo lengo ni kuhakikisha kunakuwa na viwanda ambavyo vitazalisha ajira mbalimbali kwa vijana ambao wengi wao hawana ajira.
Nataka kuanzisha mafunzo maalum kwa vijana ambao tunataka kubadilisha taka ngumu kuwa mkaa. Mafunzo haya tukifanikiwa kuyafanya, tukifanikisha, tutayatumia halmashauri kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kutoa mtaji kwa hawa vijana ambao watakuwa wamepata mafunzo maalum kwenda kuchukua taka tunazotupa kule Pugu Kajiungeni kwenye dampo, ili zile taka zibadilishwe kuwa mkaa. Wao wenyewe watapata ajira, halmashauri ya jiji itaondokana na shida ya taka katika eneo hilo. Na pia tunaanzisha mradi wa kubadilisha, kuna eneo la jiji ili liko hapa Mwananyamala, lile eneo kubwa tu la magereji pale, tunaenda pale kuweka viwanda vidogo vidogo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia barabara ya Buguruni Mnyamani kwa jicho la huruma kutokana na barabara hiyo kusababisha foleni za mara kwa mara zinazochangiwa na ubovu wa barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya kufanyiwa ukarabati mdogo, lakini hali si nzuri kutokana na kuwepo kwa mabomba yanayotiririsha maji katika barabara hiyo, huku mafundi waliofika kulitengeneza bomba linalotiririsha maji kushindwa kuimaliza kazi hiyo.
Swala la ajali mara kwa mara linasababishwa hasa ukiangalia bodaboda ndo wanapata sana ajali, hasa upande wa saa za usiku. Kwa sababu wanapokuwa wanatulia, wengine wanakuja hapa hawajui kama kuna mashimo, wanaingia tu hayo.
Hii barabara nashauri kama uendelezo wa kufanya kazi inatakayo waje waendelee kufanya kazi, kwa sababu wanatupa kero, foleni zinakuwa nyingi hapa, kazi tunashindwa kufanya.
Na ina muendelezo gani labda?
Hatuelewi lolote, walivyochimba tu akaondoka.
Viongozi wa hapa wote wanapita na njia hii ya kuhusu swala pale wanaliona, na sio hapa tu, sehemu nyingi. Kama kituo cha polisi wewe mwenyewe umeona hali ya pale ile. Kuna mikokoto kibao pale. Wewe kituo cha polisi nacho kuna mikokoto pale, wakati unaona kabisa ile sehemu kubwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.